Hey, karibu kwenye channel ya K2 TV bwana. Leo ningependa tujifunze kidogo, nipo nje ya mafunzo yangu, lakini ni njia ambayo itakusaidia wewe shabiki wangu wa channel yangu, mfuatiliaji wa channel yangu ya K2 TV. Leo bwana, nataka nielekeze kitu kimoja. Unajua kuna njia nyingi ambazo tunatapeliwa mitandaoni, mitaani, na ni njia gani ambazo inabidi uzifanye wewe kugundua huyu mtu ni jambazi au sio jambazi. Cha kwanza, subscribe, dondosha comment, alafu tazama hii video mpaka mwisho. Utapeli bwana upo aina nyingi sana, lakini taeleza mmoja baada ya mwingine na huu mpya ambao unatumika sasa hivi. Kuna huu wa kwanza tuliozoea, tuma hela kwenye namba hii, nadhani kila mtu anajua. Kuna utapeli ambao wa pili ambao unasema unakuta mtu amekupigia simu, samani nimekosea kiasi kadhaa. Hawa ndio wamekuwa wanatusumbua sana, hiyo hela mambo nirudishie sijui nini. Kwa mfano mimi mmoja huyu hapa, umeona huyu bwana, yeye alisema, alinipigia simu akasema, samani kuna ndugu yako mmoja ametuma hela kimakosa, unaongea na mtu fulani kutoka Tigo. Umeona, nikasema mimi sawa. Akasema yeye kuna mwenzio amekosea hela, kwani wewe kwenye akaunti yako una shilingi ngapi? Nikamwambia kwenye akaunti yangu ni 300,000. 300,000 na ngapi? Nikamwambia ni 300,000 kamili, kwa sababu jana tu mtu ambaye amenitumia yeye. Huyu jamaa bwana, nilivyosema hivyo akasema wewe, lakini message umeiona? Nikamwambia mimi message sijaiona. Akasema angalia. Kitendo cha kusema angalia, hakuna message inaingia. Wakakata, nikaangalia message wakapiga, akasema umeiona? Nikamwambia yeye nimeiona. Sasa mimi niliwashtukia. Waliposema umeiona, mimi nilichokifanya nikawatajia namba ya hapo juu, nikasema yeye nimetumiwa kutoka kwenye namba 1 07 16 27 60 85. Wakasema pale walipoona nimewashtukia wakakata. Sasa wengi wanatapeliwa. Alafu kuna njia ya tatu wanachokifanyaga ipo hivi, hizi njia unakuta mtu wanamtafuta mtu labda matapeli ni si wenye humu mitaani, wanachokifanya wenyewe wanatafuta tu mtu ambaye yaani kama labda wanakumfahamu rafiki yako, mfano tunaweza kusema wanakutafuta, wakishakufahamu sasa wanachokifanyaga niende shortcut. Mfano wamenitapeli mimi, ili nieleweke vizuri. Mfano wamenitapeli mimi, wanachokifanya wakishanitapeli mimi wananipigia tena simu, sasa bwana, sisi matapeli na sisi tunatapeliki, kama unataka hela yako irudi, tunaomba tutumie namba ya mtu unayemfahamu tuelekeze ipoje ipoje, alafu sisi hela tukimtapeli tukifanikiwa tutakurudishia hela yako. Umeona? Na kuna hii wanakuchunguza ulivyo, wanakupigia simu, bwana mtoto wako sijui anaumwa yuko hospitalini sijui nini na nini, wanakuchanganya. Haya mambo tunaomba tuwe makini. Unakompeleka mtoto hakikisha na taarifa zao, yani kama ni mawasiliano basi uwe na mawasiliano zaidi, yani mawasiliano yao kabisa. Kwa sababu gani? Usipokuwa na mawasiliano vizuri, kuna mmoja wangu ambaye mimi ni mkubwa kwangu, alinusurika alitume 150,000 kidogo palibaki. Umeona, alichanganyikiwa akajua mtoto yupo shuleni huko, akasema mtoto amelazwa sijui. Sana sana watoto wanaokuwa shuleni, yani usipokuwa na mawasiliano vizuri ya shuleni, na kuambia kabisa mtoto unaweza ukatapeliwa kijinga. Umeona, kuna utapeli hii midogo midogo hii. Unapomkopesha mtu hela hakikisha unamfahamu, yani kama umjui bora ukasema una hii huruma huruma hii bwana, hatukatai kukopesha, lakini hii huruma ndo baadaye unakuta unaanza kuja kujutia. Mtu unamkopesha mpangaji anakuja kuhama anakimbia na hela yako. Na hii michezo tunayocheza cheza hii, unacheza sehemu labda unakuta unacheza sehemu mchezo labda anayechezesha amepanga. Hii michezo nakushauri kifupi, acha. Tafuta mchezo ambao unakuta huyo anayechezesha na nyumba, ili hata kukimbia hawezi. Hizo ndo njia ambazo zinatumika sana kwa matapeli. Yaani kuweni makini, namba ngeni wanazo makini, na wana njia ambayo wana uwezo wa kuangalia kiwango ulichonacho kwenye simu. Sasa wewe usidanganyike kwamba labda kweli ni wa mitandao. Mitandaoni namba yao ya huduma ni 100. Ukiona umetumiwa 100 na namba zingine zile zinazokuwa 5, zile zinazokuwa 5 ni makampuni. Sasa ukiona namba umetumiwa ina 100 ndio wanakupa hizo taarifa, basi ujue ndio wenyewe. Lakini ukiona namba ina 07 si ngapi, wasikilize waone wanasemaje, usikurupuke, yani usikurupuke. Tuliza akili kwanza uone, je ni wao kweli au la. Umeona? Maana mitandaoni kuna matapeli wengi na Tigo Au tuseme mitandao yote ya kijamii wanapigaga kwa kutumia 100 namba yao ile huduma kwa wateja. Hawapigi namba zaidi ya hiyo. Zaidi namba zingine huwa wanaweka tu kwa ajili ya kuchati WhatsApp, umeona. Tawapa na namba ambayo wengi unaweza kukuta mnatumiwaga mnafeli. Hizi zinatoka kwenye makampuni wanazosemaga tuma, ukimkamata tapeli tuma hiyo namba. Chukua copy. Kwa hiyo utachokuwa unakifanya utakuwa unafanya kama nilivyofanya kwenye hii namba hapa. Umeona? Umeona huyo jamaa? Au naye alisema tuma jina sijui hilo sijui hela. Sasa unakuta tunachochanganyaga sana sisi. Unakuta mtu anakudai. Inabidi umtumie hela. Sasa unakuta amesema nitumie kwenye namba, alafu muda anasema nitumie tena kwenye namba. Sasa unakuta mwishoni usipokuwa makini na huyu mtu unajichanganya. Sasa na cha msingi inabidi uulize jina, alafu unapotuma hakikisha yaani unamuuliza mara mbili mbili, na sio eti na kutumia baadaye alafu baadaye unatuma kimya kimya. Basi kalile namba ya mwanzo aliyosema utume. Mwambie jina nani, unampigia kabisa kupitia ile namba. Wanawake matapeli kuwapigia hawapatikani. Umeona? Kwa hiyo unawapigia unahakikisha kabisa ni yeye mwenyewe. Umeona? Sasa hii hawa kama hao tunafanyaje? Mfano kama mimi huyu hapa. Huyu mpaka saizi hajanitafuta, na ambao nilishatuma hapa kwenye unapoona taarifa za matapeli nishawatumia. Sasa unachokifanya wewe, hii namba nitawapa ambayo ukitumiwa taarifa zote au ukipigiwa, basi hiyo namba watumie, hazitakusumbua, labda zitakuja kusumbua namba zingine. Yeah. Kwa hiyo namba ndio hii hapa. Utaiandika hii namba itakusaidia. Kuweni makini na matapeli. Kopesho naye mjua, ukipigiwa taarifa mtoto anaumwa, hakikisha umefika sehemu husika, sio natuma hela, nenda. Yaani usema nakuja hapo hapo uone wanasemaje. Umeona? Asante sana, nadhani umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe channel yangu ya K2 TV. Asante sana, nikutakie siku njema.